Bwana Yesu asifiwe. Karibuni wapendwa katika ibada hii ya siku ya utatu, na ni siku ya kukumbuka CCT. Karibuni tumwabudu Mungu wetu katika uzuri wa utakatifu wake, na tuianze ibada hii tukiliitia jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi ya 20 tutasoma kwa kupokezana, na mstari ule wa mwisho tutasoma wote kwa pamoja. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Na tuushangilie wokovu wako, kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Bwana umwokoe mfalme, utuitikie siku tuitayo. Amen. Tafadhali mketi, tumsifu Mungu kwa namba 147, 147.
Tuombe. Ee Bwana Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tumekusanyika hapa kukuabudu katika roho na kweli. Nasi twakuomba kwa unyenyekevu utufungue mioyo yetu ili iweze kupokea mahubiri ya neno lako, tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anayotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu ili tumuungamie Mungu dhambi zetu zote. Ungamo namba 4. Ungamo namba 4. Mungu wa rehema, Baba yetu wa mbinguni, tunaungama kwamba dhambi zetu ambazo kwazo twastahili hasira na adhabu yako. Utuangalie kwa huruma na utupe msamaha wa dhambi zetu kwa ajili ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amen. Mungu mwenye enzi yote na rehema ametuhurumia, akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani, na kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tuchangamke, tumwimbie Mungu nyimbo za sifa. Zaburi ya siku ya utatu ni ukurasa wa 290 na wenye toleo lile kubwa ni ukurasa wa 392. Toleo kubwa 392 na ile toleo lingine 290. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Utakaonekana. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Mungu Bwana akae nanyi. Tutakiane amani tukiimba mahali ni pazuri ndugu wanapokaa. Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wakipendana. Leo ni sikukuu ya Utatu, na aya ya siku hii inasema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, uliyetuumba na kutukomboa na kututakasa, tukushukuru kwa rehema zako na kwa vipaji vyako vyote. Tunakuomba uyafunue macho yetu, tuzitambue siri zako na kuhimidi utukufu wako. Mwishoni tuwe wenyeji wa ule mji wa mbinguni, tutakapokusifu na kukutukuza kwa ndimi mpya, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, aishiye na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja wa Utatu, daima milele na milele. Amen. Somo la pili ni kama lilivyo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Na tangulia kusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine, mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani? Na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu.
Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Hilo ni neno la Mungu. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani mwetu, tuweze kumzalia Bwana matunda atakayodumu hata uzima wa milele. Na tuimbe wote haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Na sasa tuungane na Wakristo wenzetu wa ulimwengu wote, tuishuhudie imani yetu kwa kukiri imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi yote. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tafadhali mketi.
Mbele zake kwa furaha, maana kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Njoni mbele zake kwa kuimba, njoni mbele zake kwa furaha, kwa maana Bwana ametenda makuu, kwa maana Bwana ametenda makuu. Tuimbe, tuimbieni Bwana wimbo mpya, tuimbe, tuimbieni Bwana wimbo mpya. Unawapasa wanyofu wa moyo, njoni mbele zake kwa kuimba, njoni mbele zake kwa furaha, maana kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo, njoni mbele zake kwa kuimba, njoni mbele zake kwa furaha, kwa maana Bwana ametenda makuu, kwa maana Bwana ametenda makuu. Tuimbe, tuimbieni Bwana wimbo mpya, tuimbieni Bwana wimbo mpya. Shukuruni Bwana, lihimidiwe jina lake, nasi sote tujue ya kwamba Bwana ni mwema. Shukuruni Bwana, lihimidiwe jina lake, nasi sote tujue ya kwamba Bwana ni mwema. Kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo, njoni mbele zake kwa kuimba, njoni mbele zake kwa furaha, maana kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo, njoni mbele zake kwa kuimba, njoni mbele zake kwa furaha, kwa maana Bwana ametenda makuu, kwa maana Bwana ametenda makuu. Tuimbe, tuimbieni Bwana wimbo mpya, tuimbe, tuimbieni Bwana wimbo mpya.
Sifu kunawapasa wanyofu wa moyo, mbele zake kwa kuimba, njoni mbele zake kwa furaha. Sifu kunawapasa wanyofu wa moyo, njoni mbele zake kwa kuimba,
njoni mbele zake kwa furaha, Kwa neno lake tapita vipingamizi. Naye pote pote duniani, tuwe naye pote. Safari yetu duniani, tukiwa naye Mwenyezi, hatuna woga. Nazo hatari za njia zikitujia, e Bwana, msaada wetu ni wewe utawalaye. Naye pote pote duniani, tuwe naye pote. Safari yetu duniani, tukiwa naye Mwenyezi, hatuna woga. Tunatazama mbinguni, utupe baraka yako. Hatuna nguvu wenyewe, utuendeshe. Naye pote pote duniani, tuwe naye pote. Safari yetu duniani, tukiwa naye Mwenyezi, hatuna woga. Naye pote pote duniani, tuwe naye pote. Safari yetu duniani, tukiwa naye Mwenyezi, hatuna woga.
Bwana Yesu asifiwe. Zaidi tunamshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye ametulinda toka Jumapili iliyopita, ametuongoza na kututunza, na leo tena ametupa neema ya kuingia katika nyumba yake. Tunao ugeni mkubwa, wanawake kutoka usharika wa Karanga wako pamoja nasi. Wapendwa wanawake wa Karanga, asanteni kwa kufika na tunawakaribisheni katika usharika wetu wa Moshi mjini. Naomba msimame tafadhali, tutambue uwepo wenu. Tuwapokee tafadhali. Basi karibuni na Mungu awatumie kwa utukufu wake. Naweza kukaa. Jambo la pili, kama tulivyosikia toka Jumapili iliyopita, Jumapili ijayo kutakuwapo na tukio la kidayosisi, kwamba siku hiyo tutamshukuru Mungu pamoja na Mheshimiwa Baba Askofu kwa kumuongoza katika kanisa lake kwa vipindi viwili. Ameomba kwamba sharika zote za dayosisi zimshukuru Mungu pamoja naye, na kila usharika utatoa shukrani ya pekee, na shukrani hiyo itatumika kwenye usharika huo huo, lakini kwa huduma za huruma au diakonia, kuwasaidia walio wanyonge. Kwa nasi hapa wa Moshi mjini tutapata nafasi hiyo katika ibada ya kwanza na ibada ya pili kutoa shukrani hiyo ya pekee kwa ajili ya huduma ya diakonia, kumshukuru Mungu kwa ajili ya huduma ya Baba Askofu kuwa mkuu wa kanisa kwa vipindi viwili. Niwatakieni hamu, maana Mungu anapenda kusema nasi. Na tunapojiandaa kusikia ujumbe wa neno la Mungu, taimba wimbo namba 328 fungu la kwanza na fungu la pili.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tunapolisikia neno lake Mungu. Neno ambalo tumeandaliwa siku ya leo, siku tunayokumbuka siku ya Utatu Mtakatifu, lakini pia siku tunapokumbuka Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT. Tumepewa neno kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango ule wa 17. Tutasoma kuanzia mstari wa 11 mpaka ule wa 12. Yohana Mtakatifu mlango ule wa 17 mstari wa 11 hadi ule wa 12, na watangulia kusoma katika jina la Yesu. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa, uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulionipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wapo wao aliyepotea, ila yule mwana upotevu. Andiko litimie. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa kutuumba, kutukomboa na kututakasa. Tunakushukuru kwa siku ya leo ambayo imekupendeza tufike katika nyumba yako, tulete mizigo yetu kwako. Waliolemewa waweze kutua mizigo yao, waliokata tamaa wapate tumaini jipya, lakini wale ambao bado hawako kundini warudi katika kundi lako. Sema na sisi sasa Mungu kupitia neno lako, na mimi niliyesimama hapa unifanye kinywa chako, ninene yaliyo yako, nikashuke wewe ukionekana. Anza nasi Roho Mtakatifu, malize nasi. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kushukuru, amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunamshukuru Mungu sana. Tunaanza kipindi kingine cha mwaka wa kanisa ambacho ni kipindi kinachoitwa Utatu Mtakatifu. Kama mnavyofahamu, mwaka wa kanisa una vipindi vitano, na kipindi cha kwanza ni kipindi kile cha Majilio ambao tunakumbuka ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kipindi kinachofuata katika mwaka wa kanisa ni kipindi cha Epifania au Ufunuo. Na baada ya Ufunuo kinafuata kipindi cha Kwaresma, na baada ya kipindi cha Kwaresma kinafuata kipindi cha Pasaka ambao kuna sikukuu zake. Sasa kwa sababu Jumapili iliyopita tuliazimisha kushuka kwa Roho Mtakatifu, kwa hiyo Utatu Mtakatifu umetimia. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi hiki ni kipindi cha nusu mwaka, kuanzia mwezi wa 6 mpaka tutakapofika pia karibu na mwezi wa 12. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu tunatafakari jinsi ambavyo Mungu amejifunua kwetu kwa matukio matatu makuu. Mungu alijifunua kwetu kama muumbaji, lakini pia tulivyokosea akajifunua kwetu kama mkombozi. Na baadaye alivyorudi nyumbani mwa baba yake kupaa, akasema hata tuacha hatima, akatupa Roho Mtakatifu ambao kila wakati ana kazi ya kututakasa. Kwa hiyo sisi tunaamini Mungu katika nafsi tatu. Ndio maana kila tunavyokiri tunakiri kwamba tunamwamini Mungu mmoja katika nafsi tatu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama nilivyotangulia kusema pia, siku ya leo ni siku ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT, ambayo mnafahamu kwamba kwa sasa mkuu wake ni mkuu wetu wa kanisa Askofu Dr. Frederick Shoo. Na CCT hii ilianza ikiwa inaitwa Jumuiya ya Kimisionari Tanganyika mwaka ule wa 1934, ambao wamisionari walipata maono, wamisionari kutoka Anglican, kutoka Moravian na kutoka KKKT, wakaona waunde chombo kimoja ili kujenga mambo mbalimbali ya kiimani, kimaendeleo, lakini pia na kiuchumi. Lakini ilipofika mwaka 1964 wamisionari walipoondoka wakatuachia sasa kanisa. Kwa Kukatokea maskofu wazawa, Askofu Stefano Ruben Moshi wa KKKT, Askofu Teofilo Kisanji wa Moravian na Askofu Mkuu John Sepeku wa Anglican. Wakaona sasa wabadili jina la Jumuiya ya Kikristo ya Kimisionari Tanganyika iwe Jumuiya ya Kikristo Tanzania, kwa Kiingereza CCT. Sasa kuanzia mwaka 1934 mpaka sasa tuna makanisa mbalimbali ambayo ni wajumbe wa CCT 12. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inaonyesha jinsi ambavyo kanisa linakuwa. Wapendwa watu wa Mungu, dira ya CCT ni kuwa chombo cha umoja cha Kikristo chenye kuleta maendeleo kamilifu kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, wakiwa na dhamira kwamba watadumisha umoja katika mwili wa Kristo na kuunganisha nguvu katika kutatua changamoto na kutunza fursa zilizopo kuleta maendeleo kikamilifu na endelevu katika jamii. Kwa hiyo malengo ya CCT ni mengi, lakini mojawapo ni kuimarisha mafundisho kwa msingi ya Yesu Kristo, uinjilisti unaozingatia mafundisho ya Yesu Kristo, lakini pia kuimarisha uwajibikaji wa CCT kwenye sheria za nchi na kadhalika. Kwa hiyo CCT inatoa huduma mbalimbali za kiroho na huduma zingine za kijamii, na tunafahamu katika shule za msingi tuna dini shuleni. Kwa hiyo tunapoenda kama chombo cha CCT tunaungana na dini zingine au madhehebu mengine ya Anglican, Moravian kama nilivyoyataja, mpaka hayo makanisa 12 kwa ajili ya kutoa huduma. Ukifika kwenye ngazi ya sekondari tuna kitu kinachoitwa UKWATA. Kwa hiyo tunapoenda kuendesha ibada tunajumuika kama wamoja. Lakini ukifika pia kwa ngazi ya vyuo vikuu tuna chombo kinachoendeshwa na wanafunzi kwa umoja wao kinachohusika na CCT. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umoja uliopo katika Utatu Mtakatifu ndiyo kielelezo chetu cha kuwa wamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo kwa somo nililolisoma, Yesu Kristo alipokaribia kuondoka, aliona kitu ambacho anaweza kuachia wanafunzi wake na sisi sote tunaomwamini ni umoja. Ndio maana akasema wote wawe na umoja. Naomba mseme sisi sote tuwe na umoja. Ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo tunaongozwa na kichwa kinachosema tuwe na nia ya Kristo. Na nia ya Kristo mojawapo ni sisi tuwe na umoja. Wapendwa watu wa Mungu, sehemu tuliyoisoma ni sehemu ya sala ya Bwana Yesu ambayo sasa kabla ya kukamilisha huduma yake kwenda kwa Baba, aliona afanye maombi kwa ajili ya kutuombea sisi na kujiombea mwenyewe pamoja na wanafunzi wake. Kwa hiyo sala hii imegawanyika katika makundi matatu. Alijiombea mwenyewe, akaombea wanafunzi wake, lakini baadaye pia akaombea wale wote watakao mwamini. Na katika kuomba, kitu cha kwanza kabla ya umoja, aliombea wanafunzi wake na sisi sote ulinzi. Sema ulinzi. Wapendwa watu wa Mungu, ulinzi anaosema hapa ni ulinzi unaotoka kwa nguvu ya utatu, nguvu kutoka kwa Baba, nguvu kutoka kwa Mwana, nguvu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Ndiyo maana anasema kwa jina ulilonipa uwalinde hao. Kwa jina ulilonipa. Tunajua kwamba jina la mtu ni utambulisho, na Yesu Kristo amesema jina lake kila goti litapigwa. Kwa ni jina lililopita majina yote. Ndio maana anasema kwa jina ulilonipa uwalinde hao. Katika kuombea ulinzi, anajua kwamba akiondoka kutatokea changamoto nyingi. Na ukisoma Mathayo 24, kama una Biblia yako tunaweza kusoma wote, ni moja ya mambo Yesu aliyoyataja kwa nini anawaombea umoja.
Mathayo Mtakatifu 24 tutasoma mstari wa 9 hadi ule wa 12. Kwa nini anawaombea ulinzi? Naomba tusome wote. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Ndio Mungu anataka mimi na wewe tuwe na ulinzi, kwa sababu hayo yatatokea na yanaendelea kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watu wa Mungu, moja ya mbinu za shetani ni kukuondolea ulinzi, kukupa wasiwasi, ujisikie uko peke yako. Lakini aina ya ulinzi huu Mungu ambaye anatuombea kupitia Yesu Kristo ni ulinzi ambao inawezekana kwa namna moja mwingine anaweza kukuepusha na changamoto, lakini mara nyingi anaweza kuruhusu changamoto uzipitie. Ndio maana anasema sijawatoa ulimwenguni, bado tuko katika ulimwengu. Maana yake changamoto zipo, misiba ipo, kuudhiwa kupo, lakini ulinzi Mungu anayotupa ni ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Anatupa uwezo wa kushinda hizo changamoto tunazozipitia. Wapendwa, kuna mishale mingi, kuna mashambulizi ambayo inawezekana hata siku ya leo unaipitia. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu shetani yuko kazini, anakuinda wewe, anawinda mtu mmoja mmoja. Inawezekana anawinda watoto wako, anainda ndoa yako, anawinda familia yako, inawezekana anawinda hata vikundi vyetu vya kanisa. Lakini tumehakikishiwa ushindi tukidumu katika kulisema neno lake, tukidumu katika maombi kumuita Bwana, na yeye ametuahidi kwamba atatushindia. Bwana Yesu asifiwe. Washindi tumupigie Yesu makofi. Tukisoma Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5. Petro wa kwanza mlango wa kwanza ule mstari wa 5. Mungu anakuhakikishia. Hebu tusome wote. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5 ukurasa wa 241. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mwambie mwenzako unalindwa na nguvu za Mungu. Usiogope wapepo, usiogope wachawi, usiogope wanaokufuatilia. Yuko Mungu anayekulinda kuliko hao. Bwana Yesu asifiwe. Huna haja ya kuogopa. Wapendwa watu wa Mungu, jambo lingine ambayo Yesu aliombea, nilitangulia kulisema, anaombea umoja. Sema umoja. Useme nasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Umoja ni nini? Na utengano. Kwa hiyo Mungu anataka, Yesu anataka tuwe na nguvu. Anataka tuwe wamoja. Na kuwa wamoja sio kufanana. Sio kwamba tunafanana. Hebu piga picha, ungekuwa tunafanana wote, kungekuwa kuna kupendeza. Lakini kuna warefu, warefu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wafupi, wafupi, Bwana Yesu asifiwe. Kuna weusi, weusi, Bwana Yesu asifiwe. Kuna weupe, weupe, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchanganyiko, na ukimwangalia mwenzako unaona kuna tofauti. Sema kumbe tuna tofauti eh? Kwa hiyo umoja ni umoja wa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni umoja katika utofauti. Amina. Kwa hiyo ndivyo hivyo Mungu alitupa vipawa mbalimbali, akatuchagua kwa njia ya ubatizo, kwa kila lugha, kila kabila, kila jinsi, wote tu wamoja. Kwa hiyo tuko tofauti lakini tu wamoja. Ndio maana Paulo katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 12, naomba hatutasoma wote, mstari wa 17 anasema, je, mwili ungeweza kufanya kazi sawasawa kama mwili wote ungekuwa ni jicho? Ku wapi kusikia? Ku mwili wote ungekuwa ni sikio, ku wapi kunusa?
Vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Ndio maana hata CCT tuna mchanganyiko. Kwa hiyo hata katika uungu kuna umoja katika tofauti, lakini kazi ni mbalimbali. Baba ametuumba, Yesu akatukomboa, na Roho Mtakatifu anafanya kazi gani? Kututakasa. Kwa hiyo umoja wetu unaosema ni lazima ufanane na umoja wa Utatu Mtakatifu. Hatutaweza kuwa wamoja tukiwa nje ya Yesu. Kwa hiyo tunapaswa kukaa ndani ya Yesu. Sema kaa ndani ya Yesu. Muulize mwenzako, uko ndani ya Yesu? Atakujibu baadaye. Yesu anasema mimi ndani yao nao ndani yangu. Tukiwa ndani ya Yesu tunahakikishwa kwamba tu wamoja, na kila mtu anatakiwa kukumbuka na kutambua nafasi yake akiwa ndani ya Yesu. Tumeona wenzetu wakina mama Moshi mjini, idara wa mama, idara wa mama, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna idara ya wanaume, wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna idara ya vijana, vijana, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watoto, watoto, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu katika kanisa ana nafasi yake mbalimbali, kila kikundi kina nafasi yake. Lakini sasa mwili kwa sababu na viungo vingi, tunapaswa kupendana. Amina, amina. Tunapaswa kupendana. Kwa hiyo pamoja na kuwa tu watu tofauti, kwa mfano Moshi mjini idara wa mama kuna Tabita. Tabita mpo? Kuna Neema, Neema mpo? Kuna Momzi, Momzi mpo? Aha. Kumbe sisi sote ni mwili wa Kristo unaoitwa idara. Amina, amina. Amina, amina. Hatuna haja ya kugombana na kutofautiana. Utofauti huo unatufanya tukamilishane. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kwaya ya uinjilisti, kuna kwaya ya wamama, kuna kwaya ya wababa. Lakini tunapoita kwaya umoja, tunataka tuwe wamoja. Kama wewe unaimba kwaya, hujaingia kwaya ya umoja, leo uingie katika jina la Yesu. Yesu anakuombea. Yesu anafanyaje? Anakuombea. Nafikiri uko hapo. Unabidi tuwe wamoja ili kuijenga kanisa la Bwana. Tukija nyumbani, kuna baba, kuna watoto, kuna wafanyakazi, kila mtu na nafasi yake. Kwa huo utofauti unatufanya tukamilishane. Tukiwa ndani ya Yesu tutayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Amina, amina. Lakini pia umoja huu utawezekana kama nilivyosema, tukiwa na upendo. Mara nyingi tunasuguana suguana kwa sababu upendo umefanyaje? Umepungua. Upendo watu wa Mungu ni gundi inayotuunganisha. Kwa hiyo kuwa wamoja ni kutunza upendo. Kwa tukiwa na upendo tutatunza hata patano. Mchungaji amesimama kuonyesha mapatano tuliojiwekea. Na ulivyobatizwa ulisema nitatumika mpaka mpaka mpaka. Walio hai tupunge mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wote tu hai, tujipigie mazito matatu. Kwa hiyo tukiwa hai tutatumika, tutatunza nini? Patano. Hatuna haja ya kutumia nguvu. Tutatunza kiapo cha ndoa, tutatunza kiapo cha ubatizo, tutatunza kiapo cha kuhudhuria jumuiya, tutatunza kiapo cha kuja ibadani kumwabudu Mungu, maana Mungu anahitaji ibada yako. Lakini tutatunza kiapo cha kutumika kama nilivyotangulia kusema. Vile vile umoja huu ambao ukianzia nyumbani unakuja unapanuka, unakuja kanisani na kwenye jamii. Ndio maana tunaadhimisha leo siku ya CCT. Sasa swali la kujiuliza, umoja Yesu aliyotuombea kwako ni kiasi gani? Kwenye jumuiya zetu ni kiasi gani? Kwenye familia zetu ni kiasi gani? Leo Mungu anazidi kutuombea. Zipo changamoto au tishio la umoja. Watu wa Mungu, nilikuwa nikitafakari nikakumbuka kwamba kumbe zamani tulivyokuwa watoto, wazazi wetu kuna namna walivyokuwa watutuchochea ili tuweze kuwa wamoja tukiwa wakubwa.
Ndio maana mara nyingi tulikuwa tunakula kwenye sahani moja. Kweli si kweli? Wanaweka kila kitu kwenye nini? Kwenye ungo au kwenye sinia. Alafu kila mtu anapata chake. Na ikifikia kwamba kimebaki kidogo, tunaachia nani? Yule mdogo. Bado jambo lipo? Halipo. Kila mtu sahani yake, kila mtu anakula mwenyewe. Mungu atusaidie. Lakini ilikuwa haishii hapo tu. Walikuwa wakitufundisha hata kumjali mwenzako. Mzazi anaweza kawa na ndizi nyingi, lakini anakupa moja, anakuambia mgawie. Anakuambiaje? Mugawie mwenzako. Anachotaka kujenga ni nini? Ni ile upendo. Lakini tunakumbuka wale waliokuwa wanachuma kahawa, tulikuwa tunachuma kwa pamoja. Amina, amina. Si mnakumbuka? Tulikuwa tunalima kwa pamoja. Ukiwa na shamba unaenda kulimia mwenzako hivyo hivyo. Kwa hiyo haya yalikuwa ni mafundisho yanayokuwa yanachochea nini? Umoja. Sasa hivi kila mtu anaingia na kutoka mwenyewe. Unalima utajua mwenyewe, umenunua trekta au unakodisha utajua mwenyewe. Kwa Mungu atusaidie, kuna mambo ya kuendelea kutunza. Sasa tufanye nini usasa huu tuweze kuondoa, tutunze watoto wetu katika umoja? Ni jambo la kutafakari. Lakini pia ukiangalia kwenye familia, tulisoma katika waraka kwamba wengi waendelea kuwa watoto wachanga. Sasa ukiangalia, shetani alijua kwamba akipiga familia na kanisa litatawanyika. Ndio maana sasa hivi katika familia kuna vilio vingi. Shetani amepiga kitu kinachoitwa ndoa. Wamama tunahitaji kusugua magoti kwa ajili ya ndoa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila hahesabu gharama, tumetumia gharama kiasi gani. Kuachana kumekuwa ni kitu, yani imekuwa fashion. Hautumii kuangalia ulikusanya watu kiasi gani, umetumia gharama gani, umetumika kwa kiasi gani upate usingizi, lakini kuachana sema nimeamua. Na watoto wetu hawataki suluhu. Leo Yesu anatuombea umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuingie magotini tuombee ndoa za watoto wetu. Lakini sio kuachana tu, hata wale ambao tunaaminika tuko kwenye ndoa, kuna dhana ya kuambatana, kuwa mwili mmoja. Bado ukiangalia kuta zimefunika. Kuta zimefanyaje? Zimefunika. Kila mtu anapata, anafanya cha kwake. Cha kwangu, cha kwangu. Cha kwako, cha kwako. Hamna kukaa pamoja na kunia mamoja. Na nia ya Kristo ni ili tunie mamoja. Kwa hiyo piga picha kwenye familia. Hivi una nia mamoja na mwenzi wako? Au mwingine anafanya hiki, mwingine hivi. Kwa unakuta tuko hivi, hamna mahali tunakutana. Lakini Yesu leo tunapokumbuka Utatu Mtakatifu, tunapokumbuka CCT, leo Mungu anatuombea. Bwana Yesu asifiwe. Ili ndoa zipone, familia zipone na kanisa lipone. Makofi kwa Bwana Yesu. Kuna faida ya kukaa katika umoja. Yesu anasema katika ule mstari wa 24, anasema ulimwengu taamini kuwa wewe ndiwe uliyenituma. Tukiwa wamoja, ulimwengu utatambua kwamba kupitia umoja wetu tukishikamana, tunatofautiana nao, tunawavuta kwa Yesu. Amina, amina. Lakini ya pili anasema tutashiriki utukufu wake. Maana yake ni nini? Neno utukufu ni msamiati unaotumika kwa Mungu tu peke yake. Kutukuzwa ni zaidi ya kuheshimiwa. Yesu alikuja duniani akaacha utukufu. Baada ya kufa na kufufuka alitukuzwa na Baba. Sisi tunaomwamini sasa, ili tukiwa wamoja tutapata bahati ya kuona na kushiriki utukufu wake, maana mahali alipo na mimi nitakuwepo. Amina, amina. Wapendwa, tunapoazimisha Utatu Mtakatifu na kuazimisha CCT, tunaitwa kwamba tukae ndani ya Utatu Mtakatifu. Sisi kama Wakristo tunaitwa kudhamiria mamoja na kuweka kando tofauti zetu na kuweka mbele faida za watu wa umoja, ili kuijenga faida ya Bwana wa kanisa na ili mwili wa Kristo ujengwe. Tazama ilivyo vyema na kupendeza Ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Mungu alibariki neno lake. Amina.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa Baraza la Usharika katika madaraka iliyokasimiwa kwao, wameita wajumbe wa kamati mbalimbali kwa ajili ya kushirikiana na baraza katika uendeshaji wa shughuli za usharika wa Moshi mjini. Na kwa unyenyekevu kabisa nipende kuwaita sasa mbele yenu wale ambao wameombwa kwa kipindi hiki waingie katika kamati mbalimbali. Kamati ya kwanza ni kamati ya uwakili, miradi, uchumi na maendeleo, ambao wameongezwa katika nafasi hii, wameongezwa watu watatu. Kwanza ni Dr. Hazi Kulanga, taomba nikiwasoma wafike mbele tafadhali. Dr. Hazi Kulanga, Dr. Shirumisha Kwayu na Dr. Kelvin Nzilano, tafadhali mfike mbele. Kamati nyingine ambayo imeongezewa watu ni kamati ya elimu ya afya ya msingi ambayo ameitwa Dr. Mchikiro wa Mchome, Dr. Aisa Shao, Neema Kaaya na Dr. Glory Maringo. Kamati nyingine ni usafi, mazingira na mapambo. Walioongezwa katika kamati hii ni Bwana Peter Deli, Mama Louise Nkia, Grace Meela, Dora Mchau. Kamati nyingine ambayo imeongezewa wajumbe ni kamati ya majengo ambayo ameitwa Bwana Anin Benard Nkia na Shedraki Liamuya. Kamati nyingine ambayo imeongeza wajumbe ni halmashauri ya pekee ambao wameongeza watu watatu, Charles Temu, Mama Sara Ndongo na Mheshimiwa Ruti Agremakia. Kamati nyingine ambayo imeongeza wajumbe ni elimu ya Kikristo ambayo imeongeza watu wanne, Eunice Materu, Eunice Mushi, George Shauri na Ana Mseja. Kamati nyingine ambayo imeongeza wajumbe ni misioni na uinjilisti, imeongeza wajumbe wawili, Cuthbert Kombo na Namnyaki Metili. Kamati nyingine ambayo imeongezea wajumbe ni kamati ya mkutano mkuu ambayo imeongezwa Bwana Robert Munuo na Bwana Philbert Lugakingira. Kamati nyingine ambayo imeongezewa wajumbe ni ulinzi na usalama, wameongezwa Bwana Yethro Moleli, Joshua Kigahe na Elimeleki Kimaro. Kamati nyingine ambayo imeongezewa watu ni kamati ya diakonia ambayo ina wajumbe watatu, Lilian Mariale, Gerard Kombe na Beatrice Roland Mawala. Kamati nyingine ambayo imeongezewa wajumbe ni kamati ya uamsho ambayo ina Bwana Adam Msabaha, Petro Shalua, Potina Mrema, Samuel Shetuli na Edson Mwijage. Wimbo namba ya 312 fungu la kwanza. Niombe pia kuna wazee wawili wa usharika. Wazee wawili wa usharika, mmoja kule Magereza ndugu Mari na mwingine kule Shanty Town. Tafadhali pia nao wafike waungane pamoja na kundi hili. Sogeani tu mbele. Na kuapia Yesu kukutumikia, wewe mfunzi wangu na rafiki mwema, sitaogopa vita nikikufuata, siipotezi njia ukiniongoza. Naomba mgeukie washarika tafadhali. Wapendwa watoto wa Mungu, walioko mbele yenu ni Wakristo wenzenu ambao baraza la usharika limewaita katika kamati mbalimbali. Ni mchakato wa muda mrefu uliohusisha maombi tangu mwaka jana mwezi wa 7 na kuhitimishwa mwishoni mwa mwaka jana. Na sasa wameitwa kupokea wajibu katika usharika huu katika kamati mbalimbali kama ambavyo tumesoma hapa. Niombe sasa, kama mnawapokea kama wajumbe wa Kristo mbele yenu, mfanye hivyo kwa kupiga makofi. Asanteni sana. Naomba mgeukie madhabahuni. Wapendwa watoto wa Mungu, baraza la usharika limewaita tukijua kwamba kila mmoja amepewa kipawa chake, na kwa njia ya vipawa hivyo mtashirikiana na baraza la usharika katika kamati ambazo mmetajwa ili muweze kuujenga mwili wa Kristo kupitia usharika huu wa Moshi mjini. Na sasa sikieni neno la Mungu.
Neno la Mungu ni kutoka Matendo ya Mitume mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 4, lasema: hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kuhudumia lile neno. Amen.
Amen. Na sasa nawauliza hapa mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu, je, mnakubali kupokea wito huu mtakatifu kama sauti ya Mungu ndani yenu kupitia kanisa lake, na kwamba mtatumika kwa kadri ya vipawa Mungu alivyowapa Na kwa uaminifu, na kwamba mtakuwa tayari kutoa muda wenu na vipawa vyenu kama sadaka mbele za Mungu? Kama ndivyo, mkiri mkisema ndivyo, Mungu atusaidie. Naomba baba mmoja na mama mmoja tafadhali wasogee mbele. Mwanamume mmoja asogee mbele. Tutulie tumuombe Mungu. Mungu Baba yetu wa mbinguni, wewe umetuumba, umetukomboa, umetutakasa na ndani mwetu umewekeza vipawa vingi sana. Na sasa kanisa lako limeita watoto wako hawa ambao wana utajiri wa vipawa, na kuomba Roho Mtakatifu uwape utayari wa kutumia vipawa vyao kwa furaha na uaminifu, ili wafanyike baraka katika usharika huu ulio sehemu ya kanisa lako. Naomba Mungu uwalinde na wito ulio ndani mwao. Wewe mwenyewe umeahidi ya kwamba mtu akikutumikia Baba atamheshimu. Sasa watoto wako hao wamekubali kwa mioyo yao kukutumikia. Naomba Mungu waheshimu. Najua pia hakuna mtu mwenye uwezo wa kukutumikia isipokuwa wewe unapomjaza nguvu. Naomba wajaze vipawa vyote wanavyohitaji kwa ajili ya kazi yao. Roho ya umoja ipate kukaa ndani mwao, na utumishi wao ukaambatane na baraka kwao na uzao wao. Kwa Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mmoja asogee mbele. Kwa niaba ya usharika huu na kwa mamlaka ya neno la Mungu na mamlaka ya kanisa, na waingiza sasa katika utumishi huu mtakatifu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kama ulivyo utaratibu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri na kwa mamlaka ya neno la Mungu, na waingiza sasa katika utumishi huu mtakatifu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nimshukuru Mungu kwa ajili yenu. Tunawahitaji sana katika kanisa la Mungu. Kanisa sio la mtu mmoja, kanisa ni letu wote. Na kila mmoja akitumia kipawa chake vizuri, kanisa la Mungu halitapungukiwa. Kwa hiyo karibuni tumtumikie Mungu kwa pamoja. Tutakuwa na vikao vya kila kamati moja moja, tuweze kuweka utaratibu wetu wa utumishi kwa mwaka huu na miaka inayokuja. Na niseme asanteni sana kwa kuitika wito. Mungu awabariki. Nendeni kwa amani. Yesu asifiwe. Ni siku pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zetu ambao Mungu aliwatumia kwa vipawa vyao kutumika katika kanisa lake. Kama mnavyofahamu, kanisa letu lina utaratibu wa kutumika kwa vipindi, na kipindi kimoja katika kanisa letu ni miaka 4, na mtu akitumika vizuri anaweza kuombwa kutumika tena kwa kipindi cha pili ambacho ni miaka 4. Na mwongozo unasema baada ya miaka 8 huyu mtu atapumzisha vipawa vyake ili turuhusu vipawa vingine vitumike kwenye kanisa, maana viko vingi na kila mmoja amepewa cha kwake. Ni katika muktadha huo wenzetu ambao wametumika kwa vipindi viwili na wengine zaidi ya vipindi viwili, basi usharika umeona vema sasa wapumzike, wawe kama washauri kwa ajili ya kamati ambayo itaendelea na wajibu huo. Na kwa unyenyekevu mkubwa mbele ya Mungu na mbele yenu, nipende kuwaita sasa mbele watu wafuatao. Kutoka kamati ya afya tuna watu wanne: Veronica Mlai, Robert Shugulu, Widimi Kimaro na Togolai Sechonge. Naomba tafadhali mfike mbele. Kwenye kamati ya mazingira na mapambo tuna wajumbe wawili, David Kusaga na Sara Kaaya. Kwenye kamati ya majengo tuna Wilhelm Swai ambaye pia alitumika kwenye elimu ya Kikristo, lakini Architect Maringo, na kwenye halmashauri ya pekee tunaye Mama Elinaike Nkia na ndugu yetu Emmanuel Nguvava.
ambaye pia alitumika kwenye elimu ya Kikristo, na ndugu yetu Amon Macha. Mama Angela Mseja alitumika kwenye elimu ya Kikristo na mahusiano. Bwana John Mlaki, elimu ya Kikristo. Humphrey Mlaki, misioni na uinjilisti. Beatrice Mkiramweni, mkutano mkuu. Felix Mlai, kamati ya mkutano mkuu. Egbert Katanga, ulinzi na usalama, na Eunice Materu, diakonia. 262. Tumshukuru Mungu kwa kinywa na kwa moyo. Tumshukuru Mungu kwa kinywa na kwa moyo, atendaye makuu popote hata kwetu, tangu kuzaliwa mpaka leo hivi na siku zijazo hutuhurumia. Tafadhali mgeukie washarika. Washarika wapendwa, mbele yenu wamesimama viongozi wa kamati mbalimbali ambao walichaguliwa na baraza la usharika wawatumikie katika usharika huu. Kwa kuwa wamemaliza kipindi chao cha kuongoza, sasa tunawaruhusu wapumzike kwa heshima. Wakati wa kipindi chao cha uongozi wamejionyesha kuwa watumishi wema wa Bwana. Sisi sote tunajiunga nao kumshukuru na kumsifu Bwana wa mavuno. Naomba mgeukie madhabahuni. Wapendwa wajumbe wa kamati mbalimbali, kwa niaba ya usharika huu wa Moshi mjini na kwa niaba ya Wakristo wote, nawapeni pongezi na kuwashukuru kwa kuwa mliitikia wito wa usharika kama wito wa Mungu kwenu, mkakubali kutumika miaka hiyo yote, wengine miaka 8, wengine miaka 10 na wengine miaka 12. Mmepata katika kazi yenu, mlikutana na changamoto mbalimbali. Wakati mwingine Wakristo hawakuwatii ipasavyo, lakini hamkukata tamaa, mlisonga mbele. Pia mara nyingi mliacha kazi zenu na wajibu zenu za kifamilia na za kijamii kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sisi usharika wa Moshi mjini hatuwezi kuwalipa kitu, lakini mchungaji mkuu aliyewaita akawatia nguvu, akawatumia pamoja na madhaifu yenu, mkadhihirisha uweza wake na utukufu wake, huyu atawapa taji ya utukufu ile isiyonyauka. Ninawakumbusha na msikilize kwa makini. Mmepumzika kuhudhuria vikao na mikutano ile ya kikatiba, lakini utumishi wenu hauna mwisho. Bado ninyi ni watumishi wa Mungu. Usharika unatazamia kuwa mtaendelea kuwa watumishi wema wa Bwana, kuwashauri wanakamati wapya watakaoendelea na wajibu huo, ninyi wenyewe mkiwa kielelezo katika mwenendo, upendo na imani. Wapendwa, mjiepushe sana na jambo lolote litakalo liaibisha kanisa la Bwana. Angalieni msifukue mbegu nzuri ya neno la Mungu mliopanda katika shamba lake wakati wa uongozi wenu. Maneno na matendo yenu yapatane na mahubiri na mafundisho ya neno la Mungu. Niwaombe sasa mkariri maneno haya baada yangu mkisema, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote Kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo niifikie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Amen. Naomba baba mmoja na mama mmoja msogee mbele kidogo kwa niaba ya wenzenu. Asante. Kwa niaba ya usharika huu wa Moshi mjini, ninajua ya kwamba wakati mwingine tuliwakosea, wakati mwingine tuliwakasirisha. Lakini inawezekana pia na ninyi mlitukwaza mahali fulani fulani. Mbele ya Mungu mwenye huruma na neema, naomba tusameheane. Asante sana. Architect Maringo, kwa niaba ya wanaume wote tunatambua ya kwamba tuliwakosea wakati mwingine na tukawakasirisha nyakati fulani fulani. Lakini pia na ninyi inawezekana mliwakosea washarika kwa njia fulani fulani. Mbele ya Mungu mwenye huruma na neema, naomba tusameheane. Sisi ni ndugu. Asante sana. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunatoa shukrani kwako kwa kuwa uliwahurumia wenzetu hawa ulipowaita wakutumikie katika usharika huu. Neno lako linasema ulipopanda mlimani uliwaita wale uliopenda wewe mwenyewe, na ulipowaita ukawatakasa na kuwatuma. Na watoto wako hawa waliitika wakatumika kwa vipindi mbalimbali. Tunajua Mungu, hakuna mwanadamu aliye mkamilifu mbele yako. Hata katika utumishi wetu tunakuwa na mapungufu. Tunakuomba uwasamehe watoto wako waliposhindwa kufanya kazi yako kama ulivyokusudia wewe mwenyewe. Uwape kushika wewe daima katika maisha yao yote. Neno lako likae katika mioyo yao, waendelee kuwa mashahidi wako wema. Ubariki nyumba zao, jamaa zao, waishi katika kulipenda neno lako na kukutumikia kwa uaminifu siku zote. Utusikie kwa ajili ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amen. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama atimizwavyo mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wanaotukosea. Usituache majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii nawatakia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi wapendwa, kwa ibada hii tunatangaza kwamba sasa mmestaafu rasmi katika kamati na idara zile ambazo mliomba kutumika. Sasa mtatumika kama washauri mkiwaelekeza wale ambao Mungu amewaita kwa kipindi hiki. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Kwa wakati huu nitaomba usharika umeandaa zawadi ndogo sana, si kama malipo ya kazi yenu, bali ni kutambua na kuthamini huduma yenu, tukiwakumbusha kwamba mna thawabu kwa utumishi wenu mbinguni. Kwa ajili hiyo basi, kuombe mchungaji ufike. Karibuni tafadhali. Jambo la kwanza, tumewaandalia cheti ambacho ni cheti kizuri, kinaonyesha utumishi wako mwaka ulioanza na mwaka wa kustaafu. Bila shaka ni kumbukumbu nzuri, hata watoto na wajukuu watatambua kwamba mmewahi kumtumikia Mungu kupitia usharika wetu wa Moshi mjini.
Na hapa ni muombe Bwana Robert Shugulu aweze kufika. Asante sana, Mungu akubariki sana. Asante sana. Anayefuata ni Bibi Veronica Mlai. Asante sana, Mungu akubariki. Anayefuata ni Bwana Togolai Sechonge. Asante sana, Mungu akubariki. Asante sana, barikiwe. Anayefuata ni Bibi Sara Kaya. Na asante sana, Mungu akubariki. Asante. Anayefuata ni Bibi Widimi Kimaro. Kama Kimaro. Asante sana. Anayefuata ni mwali wangu Mama Elena Ike. Asante mwali, Mungu akubariki sana. Asante sana.
Amon Macha,
Yule kijana wa mzee Macha, tafadhali ufike usaidie mzee kupokea. Mama Macha.
Angela Mseja,
Mama Angela Mseja. Asante sana, Mungu akubariki sana.
John Mlaki,
Mr. John Mlaki. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Beatrice Mkramwe,
Beatrice Mkiramwene. Asante, Mungu akubariki sana.
Wilhelm Swai,
Mr. Wilhelm Swai. Kaswa Yaomi. Asante sana, Mungu akubariki sana. Asante sana.
Bwana Felix Mlai,
Rafiki Felix Mlai. Asante rafiki, Mungu akubariki sana. Asante sana. Aikambe. Asante.
David Kusaga,
Mr. David Kusaga. Asante, Mungu akubariki sana. Asante.
Humphrey Mlaki,
Humphrey Mlaki. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Emmanuel Mkubaba,
Mwalimu Nguvava Emmanuel. Asante sana mwalimu, Mungu akubariki sana. Asante.
Architect Maringo,
Architect Maringo Limringi. Rafiki, Mungu akubariki sana. Aigambe, asante sana.
Eunice Mateo,
Dada Eunice Materu. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Katanga.
Mr. Egbert Katanga. Asante sana, Mungu akubariki sana. Kuna aliyebaki? Basi tunawashukuruni sana, na hiyo ni alama tu, lakini kweli Mungu hataacha kuwapa thawabu kwa utumishi wenu. Asanteni, nendeni kwa amani ya Bwana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tumeongeza nguvu kwenye kamati zetu, lakini ombi langu ni kwamba kila mmoja ajitahidi kutumia kipawa chake, hata kama uko kwenye kamati. Unapokuwa na wazo la kujenga, ni vizuri kushirikisha kamati inayohusika ili waweze kuona jinsi ya kulifanyia kazi. Najua waliochaguliwa ni wachache, lakini ninyi wengi mna mawazo mapana, mna vipawa vingi, na kama ambavyo Mtume Paulo anasema, kila mmoja amepewa kipawa kwa ajili ya kufaidiana ili mwili wa Kristo ujengwe.
Na kama kila Mkristo angalitumia kipawa chake kwa uaminifu, kanisa la Mungu lisingekuwa na upungufu wowote. Mungu atuondolee roho ile ya kukaa pembeni na kulaumu na kunung'unika, lakini tupate nafasi ya kushauri yale ambayo yatakuwa ya baraka. Basi niwashukuru sana kwa kunisikiliza.
Bwana Yesu apewe sifa tena. Kama tulivyosikia kwenye neno la leo, wakina mama idara ya malezi na watoto kutoka Karanga wako hapa kuwakilisha kikombe chetu ambacho tulikipata kwenye ushindi. Maonesho tuliyofanya mwaka jana, kanda ya 4 ilipata ushindi namba 1. Na kanda ya 4 ina sharika kama 5 hivi ambazo zinafahamika: Moshi mjini, Karanga, Pasua, Longuo na Uru. Kwa hiyo kikombe kilikaa kule kwetu na leo tunakileta kwa wenzetu Moshi mjini ili waweze kusherehekea nao kikombe hiki. Kikombe hiki tunapokileta sisi, kwanza sisi tunaita sio kikombe, ni mwali. Mwali anapofika kwenye mji anapokelewa kwa sherehe, kwa shamra shamra na kupakwa mafuta. Sisi kule Karanga kupaka mafuta, sasa tumekileta, tumewaletea wenzetu nao wakione na washarika wenzetu mwasaidie kupaka mafuta. Sisi kwa kumheshimu mwali wetu tumeona akitoka Karanga mpaka hapa atapauka njiani. Kwa hiyo tumemnunulia mafuta ya shilingi 100,000. Tutawakabidhi na tunaomba na nyinyi mtambue. Lakini kwa heshima na taadhima, naomba kwanza nimkabidhi mchungaji kikombe hiki ili aweze kumpa mama mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama shangazi ya mwali nimegoma, mwali haonekani. Naomba kanga kutoka Moshi mjini, mwali mchukue. Kwa kuwa tuambiwa chombo kitawekwa pale nyuma, basi naamini mtaongeza, lakini kwa heshima na taadhima nimepata kanga. Naomba mwali akabidhiwe kwa heshima na taadhima. Mwali, mwali.
Ni tenge linalosindikizwa sio na mafuta, ni perfume ya bei mbaya. Na leo hususan usharika wa Karanga na Moshi mjini ambao wametumia vipawa vyao vyema, na walipolinganishwa na sharika nyingine wakaonekana kwamba wamefanya vizuri na kupewa kikombe hiki cha ushindi. Kikombe hiki ni kikombe cha kibinadamu kinachoashiria kwamba tukishindana vema katika imani tutapewa taji tutakapofika mbinguni. Kwa pamoja na kupokea kikombe hiki cha ushindi hapa duniani, tumsihi sana Mungu tupate pia taji katika uzima wa milele. Tunawapongeza wamama na tunawaomba wanawake wengine tuendelee kujiunga na idara yetu, tushirikiane pamoja. Kila mmoja ana jambo la kumshirikisha mwingine. Kuna wengine wanasema kwamba wanafahamu kila kitu, na kwa kweli hawa ambao mnafahamu kila kitu tunawahitaji ili mtufundishe na sisi. Kwa hiyo karibuni kwenye idara tuweze kushirikishana vipawa vyetu pamoja. Mwenyekiti wa Karanga alikuwa na hofu kwamba labda kanga haikupatikana. Nataka tuwaambie kwamba sisi ni kanisa kuu, na utamaduni wetu ni kwamba tunaweka mafuta pale mlangoni, na ninyi mlisema ni kanga, sisi tunasema sio kanga, ni tenge. Ni tenge linalosindikizwa sio na mafuta, ni perfume ya bei mbaya. Kwa hiyo tunawashukuru sana wanawake wa Karanga, najua mmejihimu mapema kufika. Tunawatakieni baraka za Mungu. Tunawatia moyo kwamba mlipopewa kikombe wenzenu waling'ata kidole wakasema tutaonana mwakani. Sasa tunaomba na ninyi msibweteke, msilale, fanyeni kazi. Tunatamani tukione tena kikombe hiki katika kanda yetu ya 4. Na kila mwanamke aliyetumia muda wake akatumia kipawa chake kwa ajili ya kumtumikia Mungu, tunamsihi Mungu, Mungu apate kumbariki yeye na uzao wake. Na kila mtakachokigusa kwa mikono yenu kipate kubarikiwa na Bwana wa majeshi. Na kila mtakapokanyaga palipo halali pabarikiwe na Bwana wa majeshi. Mbarikiwe mpaka mshangae. Basi naomba nimshukuru Mungu. Mungu Baba wa mbinguni, umeturuhusu kutumia vipawa na vipaji ulivyotupa kwa utukufu wako. Na wanawake katika jimbo letu na hususan kanda hii ya 4 walitumika vema mwaka jana, na wale waliotumia vipimo vya kibinadamu vya kupima mambo wakasema wamefanya vizuri. Kwa kuwa sauti ya wengi ni sauti yako, tunaamini Mungu kwamba alitumika kutoka mioyo yao, mioyo ambayo itapokea baraka. Na kuomba wabariki wote waliohusika kwa namna moja au nyingine, pamoja na familia zao na sharika zote zipate kubarikiwa. Endelea kuamsha mioyo yetu kutumia vipawa vyetu katika idara zetu zote, wanawake, wanaume, vijana, watoto na makundi yote, kila mmoja asikia na sehemu katika kanisa lako, maana vyote ni viungo vinavyoujenga mwili wako. Tutumike kwa furaha, tutumike kwa uaminifu, na roho ya umoja ikae katikati yetu, na ufalme wako ujengwe hapa kwetu na popote duniani, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi wapendwa, mkakae sasa mkiwa mmebarikiwa na Bwana.
Wakati huu sasa tutamkabidhi Mungu matoleo yetu tukiimba Salamu Yesu Bwanangu. Salamu Yesu Bwanangu, wewe uzima. Na sasa tumkabidhi Mungu matoleo haya tuliyomtolea kwa moyo wa shukurani. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya ya watoto wako yanayotokana na kazi zao mbalimbali katika mashamba, katika mifugo, katika biashara mbalimbali kubwa na ndogo, kazi za sanaa, kazi za ofisini za kujiajiri na kuajiriwa, na pale tulipotia mikono yetu tukauona mkono wako wa baraka. Tumeleta tu sehemu katika madhabahu yako Baba. Tunakuomba Mungu tukubali sisi pamoja na sadaka zetu. Tena Mungu turuhusu kutumia vilivyobaki nyumbani ifanyike kuwa baraka kwetu na kwa majirani zetu na kwa jamii nzima. Tena vilete amani katika nyumba zetu na upendo na baraka vikaongezeke. Tunakuomba Mungu ukaitumie sadaka hii kuleta ufalme wako kwa watu wako, ili watu wengi wapate kukuamini wewe, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mwote, imani yetu izidi. Tunakuomba hata siku hii tunapokumbuka umoja wetu kama CCT, endelea kuimarisha umoja huu, ondoa tofauti zetu zinazotugawanya, Mungu wa mbinguni, na uturuhusu kutumika pamoja kama viungo katika mwili wako. Bariki mwenyekiti wetu wa CCT Askofu Daktari Frederick Shoo, na hasa siku hii ambapo kuna maadhimisho kule Mtwara, umlinde njiani na ibada zitakazofanyika kule, Mungu zikakuinue wewe, na mahali pengine pote ambapo ibada zinafanyika, ibada za umoja na ibada za kanisa moja moja. Mungu tunakuomba kwa ajili ya mkuu wetu wa kanisa Askofu Daktari Alex Gehaz Malasusa, endelea kumpa hekima itokayo kwako na maarifa yatokayo kwako aweze kuliongoza kanisa katika maono yako, e Bwana. Bariki usharika wetu wa Moshi mjini, uongozi wake pamoja na washarika wote, roho ya umoja itawale, kila mmoja mthamini mwingine na kumheshimu mwingine, tuweze kushirikiana katika mambo yaliyo mema, na katika jinsi hii basi tuinue utukufu wako. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, walio wagonjwa na wenye taabu, waangalie walioingia katika ibada hii na madhaifu yao ya kimwili, ulitume neno lako lipate kuwaponya Mungu. Waangalie wale ambao wamelazwa hospitalini na wengine wako nyumbani, tena wengine wameambiwa kwamba hawatapona na nafsi zao zikasikia na kuinama. Mungu, tunajua wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, hakuna neno gumu linalokushinda. Sema neno la matumaini kwa ajili yao. Tunasoma kinyume na roho ya mauti na roho ya magonjwa juu ya watoto wako, wakapate kuponywa katika jina la Bwana Yesu.
Tunakumbuka msharika mwenzetu ambaye Mungu utaruhusu aondoke hapa nchini kwenda kule India kwa ajili ya matibabu. Tunakuomba Mungu uso wako uende pamoja naye. Tunakusihi umweke katika mikono salama ya madaktari ambao watafungua ufahamu wao ili yale ambayo atayatenda yadhihirishe uwezo wako wa uponyaji, na atakaporudi hapa utukufu turudishe kwako, e Bwana. Walinde dhidi ya hatari za njiani, waongoze na kuwarudisha salama. Ni pamoja na wengine wote ambao wataelekea kwenye matibabu maeneo mbalimbali, uwashike kwa mkono wako wenye nguvu na kuwajalia uponyaji unaotoka kwako. Jalia tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Jalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yatimizwavyo mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wanaotukosea, usituache majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Na sasa pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. E Bwana, uyasikie na kuyakubali maombi yetu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi na kuturuhusu kumfanyia ibada inayomtukuza. Tunashukuru ninyi nyote ambao mmehudhuria ibada siku ya leo, wote ambao mmetoa sadaka zenu kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu. Kwaya zote asanteni kwa kumtukuza Mungu kwa nyimbo nzuri. Wazee wa usharika asanteni kwa kuongoza utaratibu wa ibada. Na tunamwomba Mungu aliyetulinda wiki yote iliyopita atulinde tunapoanza tena wiki hii nyingine. Tutakwenda katika majukumu yetu ya siku kwa siku, wengine katika masomo, wengine shughuli za kuzalisha mali. Tunamsihi Bwana uso wake uende pamoja nasi na mkono wake wenye baraka tele uwe juu yetu. Amen. Wanawake wa Karanga, asanteni kwa kufika. Mnaporudi mpeleke salamu katika usharika, lakini pia katika familia zenu. Kwa pamoja tunawakaribisheni tena katika ibada nyingine nzuri Jumapili, na Mungu atuandae kwa ajili ya ibada hiyo ya shukrani. 148, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Pamoja tumemtumikia Mungu aliye hai. Mungu atubariki baraka za rohoni na baraka za mwilini. Tusikie neno la kufunga ibada.
Tushiriki neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana na tudumishe umoja.
Ni nani jamaa? Mimi ni mama. Mimi ni nani jamaa? Mimi ni mama. Watoto tegemea, kanisa linanitegemea, mama ni bebe. Tegemea, kanisa linanitegemea, mama ni bebe.
Ni nani jamaa?
Nyinyi ni baba.
Ni nani jamaa?
Ninyi ni baba. Kanisa linawategemea, watoto wanawategemea, baba ni bebe.
Washa moto wa pendo kwa Bwana Yesu Mwokozi. Pendo, pendo lako, pendo, pendo lako, pendo, pendo lako lanitosha. Pendo, pendo lako, pendo, pendo lako, pendo, pendo lako lanitosha.